Nashukuru wale waliotuletea na wale waliotuletea chakula.
Ehe. Ehe.
Nashukuru watuletee tena.
Waletee tena. Haya, muona mafundi wamestop kujenga.
Amestopu kwa sababu nini? Hela hamna.
Tuchangieni tena turudi kwenye nyumba yetu.
Ehe. Mweze kukaa, si ndio eh? Haya.
Nilikuwa naomba msaada atusaidie mradi nyumba iweze kuenda kwa haraka tuweze kurudi kwenye nyumba yetu.
Mweze kuliwa nyumba yenu. Mtazamaji wa DTV, ehe. Leo nimekuja tena katika familia ya kina Fahad hapa. Nimekuja kuwatembelea hapa. Pembeni yangu kuna bibi, ehe, bibi Fahad hapa, na hapa pembeni kuna mtoto dada Sofia hapa. Sofia anaumwa leo jamani, nimemkuta analia. Sofia, ujambo?
Shikamoo.
Marahaba, unaumwa nini?
Tumbo.
Tumbo linauma. Umekunywa dawa? Umekunywa dawa eh? Lakini sasa hivi nimeacha kidogo. Nimeacha eh? Umekula nini leo asubuhi?
Mandazi na tambi.
Mandazi na tambi eh? Aya bana Sofia, nilikununulia hijabu yako, mbona iko wapi? Mbona uvai? Eti. Hijabu yako iko wapi? Imepotea? Kweli? Ile nilikununulia? Imepotea hijabu yako?
Niliweka ndani.
Uiweka ndani afu hujaiona? He. Basi sawa, leo nimekuletea nguo nzuri hizi, nadhani utakuwa unazijaribisha hapa, watu wataziona. Ehe, umeona hii nimekuletea gauni moja nzuri. Umeona hii? Kuna mtu jamani yuko anatokea Maskati, amenitumia nguo za watu, ameletea boksi mbili za nguo. Kwa hiyo ina maana nitakuwa natembea kwa watu mbalimbali kuwapelekea nguo. Nitaanza hapa kwa hii familia hii, nitawaletea nguo hapa, nitaenda kwa kina Huseni nitawapelekea nguo, kwa hiyo nitapeleka kila sehemu. Kwa huyu kama huyu nikaamua nini nimchagulie nguo zake. Kwa hiyo nimemchagulia zile nguo ambazo yeye zinamtosha. Amka dada, tujaribishe ile gauni lako, itakuwa nzuri. Na unajua unapopendaga gauni wewe. Simama hapo hapo. Hapo hapo. Haya, vaa kidogo. Bana hiyo, naingiza hapo. Na hapa. Sasa hapa inabidi nikununulie ile nani hijabu nyingine, sawa? Ili wewe unavaa na nguo zako, sawa? Nimekununulia, nimekuletea nguo nyingi, sawa? Nyingi sana nimekuletea. Ngoja hapa, hebu vua hii. Vua hii.
Hauna baya.
Ana baya.
Haujarogwa.
Hajarogwa.
Na ukifa uozi, ukioza unuki, na ukinuka utanukia perfume.
Yeye umesikia maneno ya bibi anasema ana baya. Sofia eti ana baya Sofia. Haya, vua Sofia. Haya. Hii hapa nani ya ndani ile utavaa kama tight, sawa? Sawa? Nzuri eh? Hii weka hapa. Ngoja nikuoneshe nyingine. Ili hapa gauni lingine. Yaani wewe, mimi leo Sofia nimekuletea gauni nzuri.
Umempenda kweli.
Umempenda kweli kweli, umeona? Shoga yangu Sofia, utapendeza. Kwa tukuwekea hili vizuri. Ya DTV tunamvalisha Sofia jamani, sema leo anaumwa, yuko mpweke, mpole. Lakini nguo nilizomletea hapa nimemchagulia kati ya nguo ambazo nimeletewa kule. Kwa hizi naamini litamuenea Sofia. Ingiza na huko. Sasa hili zuri refu. Umeliona?
Naona baya.
Umeona? Hili walionaje zuri? Ongea basi kwa mdomo zuri. Zuri? Umelipenda? Eh? Jamani, mbona Sofia jamani umeboreka hivyo?
Sema basi.
Sofia, mbona umeboreka hivyo eti? Mimi nimekuletea nguo hivyo jamani Sofia wewe. Au uzipende? Umezipenda? Eh? Jamani Sofia leo amenuna, anaumwa. Anaumwa maskini. Sofia anaumwa.
Sasa mwanangu ujitahidi kujikaza.
Haya, vua hiyo. Na hii hapa nyingine, umeona hii? Hii fulana nani? Fulana itakuwa ni nzuri. Kanani ka juu tu. Kazuri.
Ka blouse.
Watavana na hiyo tight yako ambayo nimekupa hapo. Alafu kuna nyingine tena. Nguo hizi nyingine za watoto hawa wa kiume. Kwa naangalia za Sofia. Sofia tu. Sofia haya. Nimekuletea hili koti zuri. Hili hapa, haya vaa koti. Vaa koti lako. Wow. Hey. Tumwambia nini Sofia wewe? Bibi ungeona ile koti lake zuri. La kishua.
Kwambia.
Sema sasa mikono mirefu jamani.
Lakini sitasaidia hivyo.
Mikono mirefu. Geuka huku. Anko akuone. Sema mikono mirefu. Sema nzuri, umependeza. Sawa Sofia? Hii nyingine utajaribisha ukiwa peke yako. Nitakupa tu zile nguo ambazo unaweza ukajaribisha juu kwa juu watu wakakuona. Kuna nyingine hii hapa umeiona? Hii pia nzuri. Nguo zake za ni nyingi. Niletea hizi nguo nyingi hizi za watoto wa kiume. Nyingi za kike.
Nyingi za kike.
Za kike nyingi. Kwa hiyo Sofia yeye leo ndo atapata nguo nyingi sana. Hii hapa nyingine. Kwa nguo ziko nyingi nyingi. Ili hapa koti lako lingine. Sawa, ukiwa unasikia baridi unavaa koti. Sawa Sofia? Usiweke basi mikono kichwani. Dada. Dada ana huzuni leo.
Ngani hata uko minya kweni ngani. Kwamba
Dada leo ana huzuni. Haya, gauni lingine ili hapa refu.
eti.
Haya, ili charua charua ili. Nzuri. Testi na ili. Testi gauni lako. Magauni yako leo yote yamekutosha.
Sijamuona kote.
Hujamwona kote? Basi atakosa leo nguo.
Mziki wa
Testi. Pumzika. Njoo kae hapa.
Joka.
Umeenda umerudi, umeenda kumfuata mimi umerudi, umeenda sijui kumfuata yeye huko umehangaika umerudi.
Alafu huyu anatembea kama chizi tu.
Eh.
nimeenda kule nimeulizia, nimeambiwa katoka sasa hivi kaenda kwenu.
Basi ipo kwa Obama.
Nimetembea, nimetembea, nimetembea sijamuona.
Kwenye mziki hapo kwa Obama. Hivyo itakuwa.
Umeenda kwa Obama.
Ndio.
Haya. Hapo umeona umependeza. Hebu kidogo.
Kwa
Ehe. Haya. Sofia wewe sasa mimi na wewe tumemalizana na hizi. Nyingine hii hapa. Sofia jamani leo amepata nguo nyingi. Umeona? Kama anaumwa maskini. Hawezi hata kuongea Sofia anaumwa. Haya, Sofia, beba hizi nguo zako sawa? Kakae nazo pale, ashika. Kae nazo pale.
Kakaa naye pale kwa mama.
Kae nazo pale kwa mama, sawa? Apendeza eh? Mtazamaji wa DTV, zile zikopo nguo za Sofia. Kwenye mtu aliyeniletea hizi box mbili za nguo, ameletea nguo nyingi sana za kike. Kwa hiyo nitakuwa nagawa sehemu mbalimbali, nitaenda kwa watoto wa Neema kule nitagawa. Na hapa nimewaletea. Njoo chukue anko. Anko njoo. Nimekuletea kanzu hii. Kanzu nyingi zilizoletwa jamani, zilikuwepo nyingi kubwa. Kwa hiyo ina maana hii nikaiona ni ndogo. Hebu jaribisha hii kanzu kama itakuwa ni ya mdogo wangu. Hii kidogo ndo nikaiona ndogo, itakuwa yake nzuri. Njoo mdogo wangu we. Njoo. Eva, jamani, hey, mashati yote makubwa. Yote makubwa. Hebu. Sasa kanzu unaitengeneza shehe. Vipi shehe?
Salamu alaikum.
Shehe, sasa hapa kaa hapa, kaa hapa kwanza.
Angalia kule sasa.
Sasa hapa ibada. Sawa? Kufanyaje?
Ibada
Ibada eh? Uende wapi?
msikitini.
Na nikuletea juzuu ya leo. Uliona na majuzuu? Unasoma? Uko sura gani?
Nipo Nipo Abu Taus.
Aya, sawa, usome. Vua kanzu hiyo, chukua na hizi t-shirt. Mbona t-shirt mbona zinakuenea wewe tu jamani? Mbona leo nitatafuta ugomvi na watu? Hizi nguo mbona zinamuenea huyu tu? Leo mbona nitatafuta ugomvi na watu? Hakuna nguo nyingine tena zinazomuenea huyu. Kaka, hebu njoo, njoo kaka. Hii unavaa hii au itakuvaa? Hebu jaribisha na hii. Na hii pensi na hii inakuenea hii. Si ndio? Sheti kaka? Hii inakuenea hii. Hiyo fresh eh? Ah, cheki na hii. Sasa yule mwenzako yule nange kuwepo nange. Singepata nani? Cheki na hii.
Angepata kujaribisha na
Mwache asiyekuwepo na laki alipo, anazurura sana. Yaani anazurura sana.
Ah, basi atakuja kulia.
Hiyo ikutoshe. Umeona? Utampa yule mwingine. Wewe chukua hii pensi. Hiyo inakutosha eh? Haya, wewe chukua hii pensi. Hebu tesi na hiyo pensi. Hiyo inakutosha eh? Na hii sasa wewe hizi nakupa wewe, utampa ndugu yako, utaangalia umpe ipi na uache ipi, sawa? Kwa hiyo utagana ndugu yako.
Huo unaweka ugomvi, atakuja kubala sana.
Ah, afadhali sasa yeye hayupo, mimi nafanyaje? Yaani mtagawanisha nyie, maana hizi ziko nyingi.
Bora sijui wagawanishe wazazi wao, lakini
Watagawanisha eh. Ah, chukua na hii hapa tena. Nyingi zinakuenea wewe. Adamu ungesimama. Hivyo utachoka. Wewe si nimekupa pensi? Hebu ehe. Hebu. Hiyo tayari. Hebu geuka hivi. Geuka. Umeona sasa pensi kidogo imekuenea. Aivua hii yako hii, usimpe mtu, sawa? Hiyo ni yako. Ah, chukua na hii hapa. Hao wenzako wote sio wamepata ma t-shirt, wewe utavaa pensi tu.
ana shati lake.
Alafu hiyo pensi ina shati lake au kubwa? Ah. Oi, imekubaa. Anacheka mwenyewe imekubaa. Hii atavaa kaka yako yule. Aitwa nani yule? Mudi, Mohamed, atavaa Mohamed. Chukua na hili hapa kaka. Mimi nimemaliza sasa. Hizi pensi pensi za nani nani hizi. Shika mdogo wangu. Sawa. Utampa kaka moja na wewe moja na yule mwingine moja, sawa? Njoo sasa ukae hapa, unaenda wapi? Kaa hapa. Maskini yani huyu jamani amekosa t-shirt za kuvaa, lakini huyu t-shirt zote nimemletea zimemuenea.
Alafu huyu kila siku anakosa.
Huyu anakosaga nguo eh? Kia nitakazozileta.
Hata zile za mwanzo huyu kakosa, wamepata hawa wawili tu, huyu kakosa.
Ah, hiyo tayari. Haya, kaa basi hapa. Njoo kae hapa.
Huyu hana hata nguo kakosa.
Hizi nguo zenu hizi. Kaeni, kaa, sogea huku, sogea huku mdogo wangu. Mtazamaji wa DTV, leo niko nawaletea nguo. Kwa hiyo niliwachagulia baadhi ya nguo, lakini huyu amepata pensi tu moja. Nguo nyingine zote hazijamuenea. Kwa hiyo nguo zake nyingi ambazo nimeleta hapa zimemuenea huyu, na yule mtoto wa kike naye amepata nguo nyingi nyingi. Mambo?
Poa.
Niamkie.
Shikamoo.
Mzima wewe.
Mzima.
Vipi leo? Ulienda kuzua, ulienda wapi? Kula ubwabwa? Umekula ubwabwa na nini huko?
Na nyama.
Au umekula pilau? Pilau eh? Haya, hebu washukuruni wale wote ambao wamekusababisha nyie, wamewaletea nguo hapa, mshukuru.
Nashukuru wale waliotuletea na wale waliotuletea chakula. Nashukuru watuletee tena.
Wameletee tena. Haya bana, tuko kwenye ujenzi wa nyumba yenu, lakini watu wengi sana sasa hivi wamestop kuchangia, hawachangii pesa yote, sawa eh? Hebu wakumbushe jamani, waweze kumechangia, muweze kuhamia kwenye nyumba yenu, wakumbushe.
Sema tu.
Tuchangieni tena turudi kwenye nyumba yetu.
Muweze kukaa, si ndio eh? Haya sawa eh? Kaka vipi?
Shikamoo.
Marahaba mzima?
Mzima.
Pole, leo nikaona nikupa kazi ya kwenda kuwatafuta wenzako, lakini mmoja tujampata. Vipi maisha yanasonga? Shuleni unaenda? Nasikia tuition usomi kweli? Kwa nini?
Naendaga chuo, nikirudi shule naweza nikarudi saa 11 na karibia saa 12, alafu chuo chenyewe nasoma cha usiku, naenda chuo.
Lakini unapendaga sana kucheza mbali wewe, na mimi nilikwambiaga nikukutage nyumbani. Kwa nini? Unajua ndo mkubwa hapa. Usiwe unapenda kucheza mbali na alafu hata wadogo zako usiwe unawafundisha kwenda kucheza mbali. Unasikia? Usiwe unawafundisha kwenda kucheza mbali, wewe unawaambia wanakuja hapa wanakaa maeneo ya nyumbani. Kama hivyo wageni sometime wanakuja, wataka kuja kuwaona afu nyie hampo. Umeelewa? Inakuwa sio vizuri, sawa? Hata kama mkicheza chezeni maeneo ya karibu na hapa pa nyumbani, sawa? Haya bwana, nimekuja leo kuwatembelea, nimewaletea nguo. Umeziona nguo? Umezipenda? Naona nguo nyingi zimekupendelea wewe tu. Sawa eh? Ugawane basi na mwenzako, sawa? Sawa. Haya basi, tuko kwenye ujenzi wa nyumba. Mudi huyo, njoo Mudi hapa.
Ninacheka kama wewe. Pyoko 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 ni. Salimia.
Shikamoo.
Marhaba. Mudi leo amna, usimpe hata t-shirt moja, sawa? Umpe bwana. Usimnyime mwenzako. Sawa, tuko kwenye ujenzi wa nyumba yenu, sawa? La, watu wamestop sana kuchangia. Hebu waambie kitu chochote watu ambao walikuwa wanaendelea kutuchangia kuanzia mwanzo mpaka mwisho sasa hivi, ili waendelee kutuchangia.
Nilikuwa naomba msaada atusaidie mradi nyumba iweze kuenda kwa haraka tuweze kurudi kwenye nyumba yetu.
Mweze kuliwa nyumba yenu. Sasa hivi mnajua na muda gani mmekaa hapa? Mnaendea miezi miwili sasa hivi, sawa? Na si jamani, tumelipia hapa miezi mitatu tu watazamaji wa DTV, na tulivyolipia tulijua ndani ya miezi hii mitatu tutakuwa tayari tushakamilisha kila kitu kwa hii familia kuijengea, na wakatoka hapa wakaenda kule. Kwa maana sasa hivi uchangiaji jamani umekuwa mdogo, umekuwa mdogo. Kwa hiyo tuongeze nguvu kubwa sana kwa ajili tu ya kuchangia hii familia, kwa sababu sasa hivi tusipoacha kuichangia tutashindwa kuendelea na ujenzi, na daiwa maji, mafundi wananidai, bado hatujafunga kule juu. Kwa hiyo watazamaji, kwa ni 1000, 2000, 3000 tuweze kuchangia hii familia mradi tu tuweze kusonga mbele. Mdogo wangu njoo. Ulienda wapi jamani? Bibi sogea kidogo nikae na huyo. Kaa hapo. Wewe sogea hivi. Ulikopo wapi?
Kule anacheza mpira.
Wewe mbona unapenda kuzurura sana? Nimeleta nguo sasa. Wewe mwambie kaka akupe zile ambazo anaona zinakutosha.
Aya.
Hebu mchagulie t-shirt zake unaona zinamtosha.
Hii hapa.
Umeanza kuchagulia, umeona? Hii pensi hii kakupa huyu mdogo wako. Umeona mdogo wako? Kaniambia hii atakupa wewe. Hiyo ni yako, sawa? Unaonaje, si nzuri?
Eh.
Hebu mpe t-shirt nyingine.
Hii hapa.
Yaani anamchagulia t-shirt wenzake. Hii itakuwa kubwa bwana wewe. Mimi najua tu kuna t-shirt hataki kukupa. Hebu tuangalie hapa.
Hii
Hii.
hiyo mpe.
Hii tumpe. Hii tumpe. Tumpe. Hii hapa. Hii atakuwa na t-shirt mbili na ni pensi moja. Na wewe una t-shirt ngapi?
Mimi na tishiti.
T-shirt tatu, si ndio? Ehe, na kanzu moja, sawa? The same wote, sawa? Alafu hii moja yako, hii moja yake huyu na hii moja yake huyu, sawa? Kila mtu yake yake, sawa? Huyu ndo amepata pensi tu. Sawa? Haya, mdogo wangu vipi?
Poa, shikamoo.
Marahaba, maisha yanaenda.
Eh.
Wewe usipende kukaa kucheza mbali na nyumbani, sawa?
Eh.
Kunakuwa kuna wageni hizi wiki ndio wanasemaga wanakuja kuwaona, sawa?
Eh.
Kwa hiyo usio unacheza mbali, sawa?
Ndiyo.
Haya, vipi? Kupitia kule chini mjengoni? Kwenye nyumba yenu ulipitia?
Eh. Eh.
Unaenda kufanya nini kule?
Niendaga kucheza.
Unaenda kucheza?
Eh.
Ushazoea kule chini?
Eh.
Umeona mafundi wamestop kujenga?
Amestopu kwa sababu nini? Hela hamna.
Wamestop kwa sababu hela hamna, si ndio?
Eh, na
Haya, wasisitize watu ambao wanatazama hapa kupitia DTV waendelee kumichangia, na sasa hivi mmekaa hapa miezi miwili sasa. Mmebakiza mwezi mmoja tulipe tena kodi, au mwezi mmoja huo tumalizie ile nyumba muhamie kwenu. Sasa wasisitize watu ambao wanatazama hapa kupitia DTV.
tuna maliza, tunaombeni msaada mtujengee pale.
Ili muweze kuingia, si ndio?
Eh.
Haya, sawa mtazamaji wa DTV, watoto wote wako hapa, wako wote hapa. Kwa hapa tunamshukuru Mungu tumewakuta hapa na tumeongea nao, nilikuwa nimewaletea mizigo yao hapa. Kwa hiyo mizigo yao yote wameipata. Haya, nendeni basi. Baadaye nitawaita nije tupige picha hapa pamoja, sawa? Ikiwa mmevaa nguo zenu hizo hizo. Msiende mbali yani.